Na mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi na unapata habari lakini pia una uwezo wa kujishindia magari na fedha taslimu kupitia PMBet. Na cha kufanya tu, kuna Royal Win Plus. Hii unaweka shilingi 500 yako na ingia katika draw moja kwa moja, spini moja tu inakupa draw ya kuingia katika ushindi wa magari pamoja na fedha taslimu. Kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Ukiingia ukiweka unaingia katika draw yako kujishindia magari. Lakini pia kuna Super Royal Sport yenyewe inatoa Toyota IST kila baada ya wiki 5 na fedha taslim kila wiki. Cha kufanya kama hujajisajili, lakini pia kama umejisajili endelea kucheza. Kwa yule ambaye bado, nenda ukajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Ni hivyo tu, mchongo ndo huo, kupitia Royal Win pamoja na Super Royal Sports za PMBet unajishindia magari hayo pamoja na fedha taslim. Habari yetu inasema kwamba naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ameagiza ripoti ya taarifa ya kila wiki ya kituo cha huduma kwa wateja ya shirika la umeme Tanzania TANESCO ianze kutolewa kila mwezi ili kufahamu maeneo yenye changamoto ya umeme nchini na kurahisisha watendaji wazembe kuchukuliwa hatua katika maeneo hayo. Dr. Biteko ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake katika kituo cha huduma kwa wateja leo Aprili 4, 2024 jijini Dar es Salaam na kutoa maagizo mbalimbali yenye lengo la kuongeza ufanisi wa kituo hicho muhimu kwa wananchi nchini. Nikimnukuu anasema, wateja wote wanaopiga simu kwa sababu mnaletewa matatizo ya wananchi, ni lazima mtengeneze kila wiki tupate ripoti ni mkoa gani wanahudumiwa wateja kwa haraka na mkoa upi haupewi huduma kwa haraka ili tuchukue hatua, amesisitiza Dr. Biteko. Ameagiza kila mkoa nchini uliopo chini ya TANESCO ufanyiwe tathmini kujua umeme umekatika mara ngapi na kufahamu sababu zilizopelekea umeme kukatika katika maeneo hayo, ili kama ni uzembe umefanyika serikali iweze kuchukua hatua za haraka. Katika hatua nyingine, Dr. Biteko ameagiza kituo kuangalia utaratibu wa namna nzuri ya wateja kutogharamia malipo kipindi wanapiga simu kuhudumiwa na kituo hicho. Nikimnukuu amesema, kiu yangu ni kuona kwamba tunakuwa na mfumo wa kupiga simu kwa wateja bila kuwaingiza katika gharama, kwa sababu kuwaingiza katika gharama haina maana yoyote kwa wananchi, ameagiza Biteko. Dr. Biteko amemwagiza meneja kituo hicho kuhakikisha taarifa ya maendeleo ya kituo hicho kwa kila mkoa inawasilishwa kwa katibu wa Wizara ya Nishati ili kuongeza ufanisi wa watendaji nchini, na asipofanya hivyo atafanyiwa mabadiliko katika kipindi cha miezi 3 kuanzia hivi sasa. Vile vile ameagiza TANESCO kuhakikisha inajenga taswira nzuri ya nchi kupitia watendaji wa shirika hilo kupitia kituo hicho. Amesema fedha zilizotolewa na serikali za dharura ni kiasi cha shilingi bilioni 2.9. Watu wahudumiwe ili kufurahia kuwa Watanzania kwa kupata huduma bora. Hiyo ni habari inahusiana na swala la TANESCO kutoka kwa naibu waziri mkuu pamoja na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akitaka uzembe usionekane tena katika masuala ya huduma kwa wateja ya kurejeshewa umeme pindi inapotokea tatizo. Mimi naitwa Juma Idi, PMTV Habari. Kwa heri.